Ilikuwaje ukaenda kupigana ukajiunga na jeshi la Urusi kupigana na Ukraine?
Nikiwa Kenya before niende Russia nilikuwa mwanafunzi. After nimemaliza masomo yangu huko, nikapata hii chance ya kukuja Russia.
Ulijuaje hii nafasi?
Ni rafiki yangu aliniambia kuhusu kwenda Russia. Yeah.
Kwa hivyo wakati unaondoka Kenya kwenda Urusi, ulikuwa unajua kabisa kwamba unaenda kujiunga na jeshi na ulikuwa uko tayari kufanya hivyo?
Hilo swali siwezi nikajibu direct kwa sasa. Sababu saa hii ni unajua niko mikononi mwa nani. Yeah. So hilo swali kwa sasa tafadhali.
Haina shida. Taarifa zilikuwepo nyingi kwamba watu wanauawa kwenye mapigano. Haukuogopa kwamba nikienda kule na mimi naweza nikapoteza maisha?
Hali ya vita ni hivyo, kuna kukufa na kuna pia kuna wengine wanaumia na wengine pia wanarudi wakiwa salama. Ya, hiyo ni hali ya vita, vita yoyote tu. Yeah.
Video zako zimesambaa sana kule nyumbani ukionyesha kwamba unawaambia vijana msije huku, huku watu wanauawa, vita ni mbaya. Ilikuwaje ukarekodi zile video?
Hiyo video yenye ilisambaa sana kwa mitandao. Hiyo video ilikuwa wakati nilishikwa. Nilishikwa nikiwa kwa vita. After wamenifanyia interrogation hapa na pale, nikiwa basement wakaniambia unafaa kurecord hii video ukiongea vitu mbaya kuhusu Russia. Yeah.
Kwa hiyo hukurekodi kwa hiari yako?
Hapana, hapana. Actually nilirecord video mingi sana wakiniambia hapana, hufai kusema hivi, hufai kusema hivi. Wananiuliza mambo na pesa, kama pesa ziliwekwa kwa account kulingana na ile makubaliano tulikuwa nayo nikisign hiyo contract. Kuambia kuna ile kiasi ya pesa nilipokea kutoka kwa federation na hawataki kusikia hiyo. Yeah. Kuna ile kitu wanataka kusikia ati Russia inadanganya watu. Na hiyo haikuwa ukweli. Yeah. Pesa kulingana na ile makubaliano mlikuwa nayo, pesa ilikuwa inawekwa kwa account.
Kwa hiyo tayari ulikuwa na pesa ambazo ulikuwa umelipwa kwenye account.
Hiyo kwa sasa, yeah, pesa ilikuwa before niende kwa vita, pesa ilikuwa kwa account. Na najua pia saa hii iko. Yeah.
Hapa kambini una muda gani tangu umekuja?
Nilishikwa mwezi wa 11. Yeah. So miezi 4 ama 5. November. Nilishikwa November, lakini hapa nilikuja December. So ni December, January, February, March, miezi 4.
Una miezi 4.
Yeah.
Unapaonaje hapa? Maisha ya hapa yako vipi?
Maisha hayako mazuri na si mabaya. Bora tu unakumbuka tu uko mikononi mwa adui. So una ile freedom unaweza pata. Nikiwa hapa siwezi pata freedom, lakini nikirudi Russia ama nirudi Kenya nitakuwa na freedom. Yeah.
Na mbona unaita Ukraine adui? Umeshakuwa Mrusi sasa?
Yeah, hali venye niko nilikuwa napigania Russia. So nikiwa Ukraine niko hali mikononi mwa adui. Yeah.
Na ilikuwa ni kwa sababu ya pesa tu au kwa sababu kweli ulikuwa unaona kwamba Urusi wanapigana vita nzuri, kwa hiyo na mimi nijiunge nao kuwasaidia?
Hapana, kuna zile benefits zilikuwa kwa ile contract. Watu wengi wanajua tu ni pesa tu zilikuwa kwa ile contract, lakini hiyo contract ilikuwa na vitu mingi sana zenye ulikuwa upate after kutia sahihi. Yeah.
Ukiwa hapa sasa, maisha yako vipi? Kwa mfano ukiamka asubuhi, hebu nielezee siku yako kwa ujumla inakuwaje?
Oh, hapa kazi ni okay, kuamka asubuhi, kufanya shughuli zako tu polepole, hakuna mwenye anakuharakisha. Kwa sababu hapa tuko chini ya Red Cross. Red Cross ndio wanatuangalia kila kitu, chakula, mavazi, kila kitu ni Red Cross. Yeah. So saa hii kwa haya masaa si uko kazini, lakini nitaingia kazi na si kazi ngumu. Wakenya wasidhani ati hapa tunatumiwa vibaya ama nini, ni kazi tu ya kupitisha wakati, usifikirie mambo ya nyumbani nini nini. Yeah. Utakufanya kazi, unakuja tu unafanya tu shughuli zako, unatulia.
Kama unataka kulala utalala.
Ni kama shughuli gani vile mnafanya?
Kama mimi kazi yangu na mahali nafanya tu hapa next kutengeneza viti. Yeah. Na si kazi mingi, hakuna mwenye anakupressure ati hii kiti unafaa umalize kwa huu muda, hapana. Pole pole tu mkipiga story. Saa hii bado unajifunza hii lugha, unajua mimi siongei hii lugha. Wakati nilikuwa Russia ilikuwa ngumu sana, lakini venye nimekaa hapa, okay, tangu niende Russia, nikiwa pia kwa vita nilikuwa najifunza tu hii lugha. Na saa hii at least naweza zungumza. Yeah.
Kwa hiyo kwa ujumla unaweza kusema kwamba unafurahia maisha ya hapa, hayana shida.
Siwezi furahia. Sisemi ati naweza furahia. Sababu sikuwahi dhani ati nitawahi jipata kwa maisha kama haya. Yeah. Lakini niko hapa.
Kitu gani ambacho kilikuwa kigumu sana kwa wewe kukizoea au kukubali haya mazingira?
Kwanza tu vile nilishikwa, nilijua sasa nimejipata kwa shida. Yeah, sababu nikiwa kwa training kila kitu nikifanya nilikuwa na ile matumaini ati nitaenda kwa vita, nimalize task yangu alafu nirudi Russia. Lakini kwa ile muda nilikaa kwa vita, nikakuwa hali si hali, nikalemewa. Yeah. Sababu nilikaa kwa vita miezi tatu. Miezi tatu. Yeah, kuna wengine pia unapata mtu ameenda kwa vita siku moja ameshikwa, siku moja amefanyiwa hivi na hivi ameumia, lakini mimi kwa ile kuhepa hepa hivi nikakuwa nimesurvive hiyo miezi 3, alafu nikajipata nimelemewa, nikashikwa. Yeah.
Ukiwa hapa, kitu gani ambacho kinakufanya ukumbuke sana nyumbani?
Mapenzi ya wazazi wangu. Yeah. Actually I miss the love of my parents. Yeah. Na sistangu pia, brotherangu, okay, watu wa familia tu. Yeah. You know, in this world familia ndio kila kitu. Yeah. Sahi mimi sina bibi, sina mtoto. So watu nafikiria ni wazazi. Yeah.
Do you have siblings?
Yeah, I have a brother, I have a sister. Yeah.
How often do you talk to your family?
Siwezi sema ati nimezungumza na wao sana sababu watu wenye walinisaidia na simu ni watu wanakuja kufanya interrogation. So wanakupea muda kiasi hata maybe at most 5 minutes. Na hizo hata 5 minutes haziwezi isha sababu unataka kuongea na wazazi wote wawili, my sister, my brother, lakini sina ile wakati ya kutosha ya kuwaeleza ile mambo venye yanaendelea. Hakuna muda.
When you speak to them, what do they tell you about your situation and maybe what's going on back home? How do they feel about your situation?
Sijawahi pata nafasi ya kuongea na wao vizuri wanielezee kila kitu, lakini vile mara yangu ya kwanza kuongea na babangu, actually venye nilimpigia simu hivi na video call akaniona, aliniambia tu Mungu ni mwema, sababu sikuwa nadhani. Okay, aliniambia nilikuwa na matumaini ya uko hai, lakini sikudhani ati itakuja kufanyika. Nikamwambia kila kitu iko sawa, niko hai, sina injury yoyote, kila kitu iko sawa. Pia sistangu kuongea na yeye akaniambia video yako imesambaa kila mahali, lakini napigana vita huku social media nikisema Willy ako sawa. Yeah. Na ilikuja kupita sababu saa hii niko hai.